Hii inasikitisha. Msikilize hapo uone anasema nini.
Yesu hakuwa Mkristo na hajawahi kusali kanisa lolote. Hajawahi kusali kanisa lolote. Haya makanisa yote unayoona leo Yesu hakuanzisha.
Lakini nataka nikuweke sawa pamoja na waumini na wengine wanaonitazama hapa. Ni kwamba hivi, ni kweli Yesu hakuwa Mkristo kama unavyosema, lakini Yesu hawezi kuwa Mkristo kwa sababu yeye ndio mwanzo wa yote. Hilo la kwanza lazima uelewe. Yesu hawezi kuwa Mkristo kwa sababu yeye ndiye Kristo. MZEE wa UPAKO, Yesu ni Kristo. Kwa hiyo yeye ni chanzo cha Wakristo. Kwa hiyo Yesu ni Mkristo kwa sababu na tunaomfuata watoto wake tunaitwa Wakristo. Na Yesu alileta Ukristo. MZEE wa UPAKO, elewa, alileta Ukristo. Kwa Yesu alikuja kuleta Ukristo kwa sababu yeye ni Kristo. Alikuja kutengeneza wafuasi wake yeye ambao wataitwa Wakristo. Wanafunzi wakaanza kuitwa Wakristo, ni watu wa Kristo wanaomfuata Kristo, waliovaa roho ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana na binti za Mungu, na wasalimu tena katika siku nyingine. Karibu tena katika kipindi cha somo letu, mwendelezo wa kuyapotoa maandiko, roho chafu zinazoibuka kuyapotoa maandiko, ya kwamba nimeelezea katika somo la kwanza ya kwamba itafika sehemu Biblia inatabiri ya kwamba watu watainukiwa na roho ambazo zitakwenda moja kwa moja kuwaingia viongozi wa dini na watu mbalimbali, wachungaji, maaskofu, watayapotoa maandiko na kufanya kuwavuta wengi katika makanisa yao, katika masinagogi yao, katika sehemu ya mikutano yao. Ndivyo nyakati ambazo Yesu alizitabiri. Rafiki yangu, nipo tena kukuletea katika mwendelezo kama nilivyokuahidi kwamba somo hili lina part 2 mpaka part 3. Tujaribu kuchunguza vielelezo vinavyoonyesha ya kwamba unabii huu umetimilika na umetimia katika macho yetu. Nini tufanye basi? Kwamba Yesu alisema hayo ya kwamba mtakapoyaona hayo changamkeni, maana mfalme wa wafalme anakuja. Yesu alitabiri hayo akiwaambia watoto wake, akiwaambia wanafunzi, akisema na kanisa la leo, akisema na waimbaji, akisema na wainjilisti, akisema na watu ambao wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ya kwamba zipo ishara ambazo zitaashiria ya kwamba yeye yuko mlangoni. Tutakapoziona tujue ya kwamba hizo ndizo ishara zinazofanya tuelewe Yesu yuko mlangoni. Yesu hakutuacha katika giza, bali alisema mtaona dunia ambapo itatokewa na jambo moja, akasema jambo la pili, akasema jambo la tatu. Zipo dalili mbalimbali ambazo Yesu alizitoa, ambazo ndio kitu ambacho kinapaswa kila Mkristo akae akikitazama. Lakini cha kusikitisha, pamoja na yote, kanisa haliko tayari kuwakumbusha waumini ndani ya makanisa. Mikutano inahubiri habari ya mapokeo, inahubiri habari ya maji, inahubiri habari ya mafuta, inahubiri habari ya vitambaa, inahubiri habari ya utajiri, inahubiri habari ya sadaka. Huu ni msiba ambapo dunia inaenda kuangamizwa na watu wako gizani, wale waliopewa dhamana ya kuwatoa watu gizani, ya kuamsha watu gizani, waliolala usingizi wa kiroho wanyanyue macho yao, wazitupe shuka zao, watazame juu, maana mfalme wa wafalme anakuja, aliyesema Mimi kabla sijaja, mtaona dalili hii, mtaona ishara hizi zitatokea ndani ya kanisa. Nimekuambia kwamba Yesu alitoa ishara ambazo akasema zitatokea katika anga, zitaonekana kwenye anga. Nimekuambia ishara ya kwanza ni kwamba majira katika anga yatabadilika. Wakati wa msimu watu waweze kuandaa, waweze kulima ili mvua ije, kama jinsi Mungu alivyoweka utaratibu wake kwamba kutakuwa kila mwaka watu watalima, mvua zitanyesha, lakini anga litatabiri kuja kwa Kristo, mvua hazitanyesha. Hizo ni dalili mojawapo ambazo Yesu alisema na leo zimetokea. Tanzania watu wanakufa na njaa, watu wanalia kwa njaa, ni kwa sababu anga nalo linatabiri, mbingu nazo zinatabiri, zinatangaza marejeo ya Yesu kuja. Sikia, hata ukitazama katika ishara ya dunia, ishara ya ardhi, akatoa hali ya uharibifu wa mazingira, hata inapelekea uharibifu wa mazingira. Watu wameharibu hali ya hewa, mifumuko mbalimbali, viwanda vyenye sumu ndani ya bahari, hata katika ardhi, mapoli. Leo unaona ishara, hata miti yenyewe inatabiri kuja kwa Kristo. Sikia, kuja nikwambie, hata miti ambayo ilikuwa inapaswa katikati ya muda wa masika wa kumea, kunaonekana ule ubichi. Leo hata kile kipindi ambacho mvua zinaelekea kwenda kunyesha, bado miti imenyauka, nayo inatabiri habari ya kuja kwa mfalme wa wafalme. Hata miti ukitazama, ishara ambayo Yesu alitabiri akasema hata ardhi itatabiri kuja kwa Kristo. Na leo ukitazama, tazama miti katika nyumba yako, tazama miti mijini, miti hakuna, rutuba mna. Hata watu wanajaribu kupanda mbegu katika ardhi ili wavune, lakini bila kutumia madawa ambayo wanatengeneza wanasayansi, ili kusudi wanapopanda mbegu kama ni mahindi, hata kama wanapopanda, maana yake kwamba zile dawa za virutubisho kwenye ardhi ili kusudi ziweze kutoa matokeo mazuri. Lakini pamoja na hayo bado matokeo hayaonekani. Unapanda hekari moja, unavuna majunia mawili. Hii ni hatari tofauti na zamani. Biblia inasema ardhi itatabiri kuja kwa Kristo. Leo hata sehemu ambapo Tanzania ilikuwa inategemea sehemu ya kujivunia ya kwamba kuna mazao yanatoka, kuna mpunga unakuja, kuna mahindi yanatoka. Tanzania ilikuwa inategemea mikoa mbalimbali, lakini leo hata hiyo mikoa nayo inalia. Usipolima kwa mbolea huwezi kuvuna, utakula hasara. Hata kama utaweka mbolea, mvua haiji. Ni kwa sababu ni ishara zilitabiriwa, zitaonekana katika uso wa dunia. Zote hizo tuliambiwa watakatifu, wale tunaosoma Biblia, wale wasafiri tunaomngoja Kristo, tuchangamke tena, maana mfalme wa falme anakuja. Na nimekuambia kwamba ndipo akasema kunako ishara ndani, ishara ndani ya kanisa zitatokea, ishara za manabii na mitume nazo tumeziona. Manabii wameinuka kule Kongo, wameinuka Ulaya, wameinuka South Africa, Nigeria, manabii wa uongo na mitume wa uongo. Sikia, sio mitume tu wa uongo, hata wale makristo wa uongo wametokea. Tumeona kuna Yesu hata pale Kenya, na yeye amekuja anasema yeye ni Yesu ambaye ana mke na ameoa, na pamoja na hayo ni mzee ambaye ana watoto wengi na watu wanamwabudu kama Yesu, na yeye ana mitume 12. Sikia, na watu wanamwabudu, na anasema anapoulizwa, yeye ndiyo yule yule aliyekufa akafufuka na amekuja tena kumalizia sehemu ya kazi yake duniani. Unajua, yote yalitabiriwa. Laiti kama yasingelisemwa zamani, huenda usingeweza kuelewa. Lakini haya, wakati tulikuwa tunaendelea kusimuliwa, tunasomewa kwenye maandiko, wazee wetu wachungaji wamekufa hawakuyaona. Lakini nataka nikwambie, ndani ya macho yako leo, na wewe ambaye ulikuwa unasoma umeyaona.
Umeona, Yesu anarudi Tanzania, Yesu anarudi. Watu pale Kongo, Yesu anarudi. Marekani, mama yangu, Yesu anarudi. Vijana, Yesu anarudi. South Africa, Nigeria, Yesu anarudi. Ishara zote za kumleta Yesu zimetimilika. Sikiliza, maadili kumomonyoka, ishara ilitolewa nayo imekamilika. Sikia nikueleze, maadili yatamomonyeka. Maana yake ni kwamba watoto kuzaa mtoto mwenzao ni jambo la kawaida, ni jambo la kawaida. Sikiliza kwamba maadili kumomonyoka maana yake ni kwamba mwanaume kuwa mwanamke jambo la kawaida. Ndoa za jinsia moja ndiyo maadili kumomonyoka, uharibifu. Hata kanisa Katoliki ambapo kiongozi ambaye anafahamika kama ni Papa Mtakatifu, na yeye anashiriki kutoa kauli ndani ya uongozi wa kanisa ya kwamba hawa wana haki zao. Maana yake ni kwamba wametengenezewa sehemu ya kuweza, wanatafutiwa sehemu ya kusalishwa ibada zao, wapewe nafasi katika sehemu ya kuabudu. Habari ya mashoga hata duniani imezungumzika, lakini mpaka ndani ya kanisa inaanza kupewa nafasi habari ya mmomonyoko wa maadili. Sikia, ishara zinaonekana kwa kasi, lakini watu wako gizani. Nataka niseme na kanisa, Yesu ameniita niweze kuzungumza katika kipindi hiki ambacho kanisa na dunia liko gizani, vijana wako gizani, wachungaji wameacha wito wao, vijana ambao walikuwa wamepewa kalama nzuri za kumtukuza Kristo wameacha kumwimbia Bwana habari ya ujumbe wenye kufanya watu wamwone Bwana. Nyimbo zinazoimbwa ni nyimbo za ajabu zenye kusisimua, nyimbo zisizolenga misingi ya kuongoa watu, nyimbo za kucheza taarabu, nyimbo za kucheza singeri, nyimbo za kuimba hip hop, nyimbo za kuimba kama bongo flava. Watu wamezileta ndani ya kanisa na wanasema mziki huu aliuiba shetani, kwa hiyo wanaukomboa na kurejesha, ili mradi tu maneno ni ya Kristo, lakini mdundo ni wa shetani. Sikiliza, nuru na giza havitakaa pamoja, haviwezi kushea. Zote hizi ni dalili zinazotuonyesha mwisho wa wakati umefika. Kanisa changamka, maana mfalme wa wafalme anakuja. Hata makanisa iliyopewa nafasi ya kupaza sauti, naona kanisa ambalo katika nchi ya Tanzania lilipewa nafasi ya kusema ujumbe wa nyakati za mwisho. Kanisa mojawapo katika nchi ya Tanzania, mwasisi wake alikuwa ni Moses Kulola, ambaye nimemfuatilia katika huduma zake mpaka anaanza katika historia yake mpaka anakufa huyu mzee, katika kanisa ambalo alianzisha EAGT, lilikuwa ni EAGT pamoja na TAG ambapo lilijitenga. Sikiliza nikueleze jambo moja, sikia, ni kwamba mwasisi huyu alifundisha habari ya watu kuzitubu dhambi, maana mfalme anakuja. Lakini kanisa hili nalo liliachwa liwe msingi wa kupeperusha bendera. Inasikitisha, limeutupilia ujumbe. Tayari kumefumuka mafundisho ya ajabu, mambo ya mapambano ndani ya kanisa, mvurugano, na lenyewe EAGT nalo limepasuka. Mchafuko TAG EAGT, mambo yanazidi kupasuka, ambalo lilikuwa limepewa dhamana pia Tanzania hapa liweze kujaribu kuzungumza habari ya kutunza utakatifu. Tazama leo na lenyewe limeanza kuruhusu mambo ya uharibifu. Makanisa haya ruhusu mambo ya uharibifu. Yapo makanisa mengine nitakuja kuzungumzia kama kanisa pia ambalo ni dini dhehebu moja hivi ambalo kiru ili dhehebu linaonekana kama halipo pia, na lenyewe lilipewa ujumbe mmoja, kanisa la Waadventista Sabato, na lenyewe nalo lilipewa ujumbe wa kutangaza habari ya ujio wa Yesu mara pili, hata kama kuna mambo fulani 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 ambayo kama kana kwamba linakuwa kama linatoka nje, lakini nataka nikwambie kanisa nao la Wasabato Nalo lilipewa ujumbe huu na kuwakumbusha watu waweze kukaa kwa ajili ya kumngoja Kristo. Nalo limeanza kupoa, nalo limevamiwa. Sikia, kuna mambo huko ya mvurugano. Wasabato wale si wasabato wa mwaka jana, si wasabato wale, na wenyewe wamekimbia, nao wanazidi kuacha ujumbe wa Kristo. Lakini ni ndani ya makanisa mengine ambayo yalimepewa ujumbe wa kuamsha watu. Yapo makanisa mengine huko ya Pentecost, yapo makanisa mengine huko ya AC, yapo makanisa mengine, na ni kila dhehebu kuna watu ambao wamepewa ujumbe huu wa kuamsha watu kutoka usingizini. Sio hayo makanisa tu, yapo makanisa EAGT, TAG, hata pale makanisa mbalimbali PP, wanaita PFPC, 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 PFTC, PFTC. Sasa sijui hilo kanisa likoje, nadhani watu watakuwa wamenielewa. Hili kanisa nalo linajaribu kushikilia misingi ya kuweza kuzungumza kwa ajili ya kuzungumza misingi ya kurejesha utakatifu, lakini bado nako kuna vuguvugu linazidi kuangalia, linazidi kuingia kuacha ujumbe wa Kristo. Sikia, makanisa yaliyopewa ujumbe wa Kristo kusimamia yanazidi kutupilia mbali. Yesu anarudi, Yesu anarudi. Na unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu jambo moja lilisemwa baada ya sanamu ile itakapotangazwa kuinuka, kutatangazwa sheria. Manake sanamu ya mnyama ndiyo maandalizi yake kwenda kusimama, ambapo sanamu ya mnyama ile ni umoja wa makanisa duniani, ambapo umoja wa makanisa duniani kiongozi wao upapa, ambao ndio utakuwa unaongoza, ndio kiongozi wa makanisa haya. Na katika kanisa hili litatoa sheria ama mfumo wa mabadiliko ya tabia ya dunia ambayo yatafanya kanisa la Mungu, makanisa ya Mungu, ili yaache kusimamia misingi ya neno, na yatahama, yatauachilia ujumbe wa Kristo, na makanisa haya yatafata mifumo ambayo huyu mnyama ataleta. Na kama hivyo atakaposimama, sheria zitakazotangazwa, yeyote atakayetaka kuendelea kusimama kuendesha makanisa, kuendelea kuhubiri, kuendelea kuchunga watu, akubaliane na miundo na sheria zitakazowekwa katika sura ya dunia inavyokwenda, mabadiliko na tabia ya nchi. Na kama kuna mtu atakataa, anaambiwa tayari atanyang'anywa leseni ya uchungaji. Na ndiyo jambo linaendelea kwa silisili. Na ndiyo maana unapoona makanisa haya ambayo yalikuwa naaminiwa na hata madhehebu ambayo yapo yalikuwa naaminiwa, lakini ndani yake kulikuwa na jumbe ambazo ukiangalia wasisi wake walikuwa ni wajumbe walioacha misingi kabisa ya kupeleka injili ya Kristo, ya kuwatangazia watu habari ya uzima wa milele. Manake hata ya madhehebu, makanisa, watu waliokuwa wameachwa ndani yao na wale walioanzisha makanisa haya, tayari ujumbe umeachiliwa mbali. Kwa nini? Vuguvugu la kuinuka yule mnyama, yani sanamu ya mnyama, ambapo nilikwambia sanamu ya mnyama ni ile ambayo tayari imeshainuka pale Abu Dhabi, ambapo ndiyo makao makuu, ambapo unaona ya kwamba Abu Dhabi ambayo kiongozi wake ni Papa ambaye ameunganisha dini moja, ambapo harakati zake bado zinaendelea. Na ndio maana Biblia inasema katika Ufunuo 13, nimekuambia katika masomo yangu, ndipo atakapomaliza, kwa sababu anatafuta ile power kama aliyokuwa nayo mwanzo. Atakaposimama atakuwa kama mfalme, maanake ule utawala na nguvu zake za kale, ambapo Roma ya kizamani iliyoua watumishi wa Mungu, iliyoua watakatifu wa Bwana, itakapopata power itasimama, na itakaposimama sasa, ndipo Biblia inasema katika Ufunuo 12, 13 mstari wa 11, naye atanena Joka. Na sasa anatumia neno moja huyu mnyama, anasema tuwe na umoja, serikali popote anapokwenda tuwe na umoja, amani, tuwe na mshikamano, mataifa tuungane. Anatembeza neno moja, anasema tuwe na umoja, tuwe na amani, tuwe na umoja. Mnyama huyu anayetafuta nguvu arejee. Lakini na kweli makanisa yamemuunga mkono. Watu wa makanisa yote duniani katika mwaka 2014 wakaenda kuweka makubaliano. Niliwahi kukufundisha hilo somo liko chini, na ndipo wakaweka saini ya makubaliano. Mafrimasoniki, waabudu manyoka, watu mbalimbali waabudu dini zote mpaka za kimila, za kipepo, watu wote ambao wanasema wanamwabudu Mungu, haijalishi ni Mungu wa namna gani, dini zote za ulimwengu zilikusanyika pale mwaka 2014 kuweka saini katika Afrika Mashariki, kusini kule walikusanyikia pale ambapo waliweka saini yao kwa ajili ya kuunganisha dini moja. Na hapo ndipo sasa mmomonyoko ndani ya kanisa. Sheria zimetungwa na bado zinaendelea kutembea taratibu. Ujumbe unapita siri kwa siri katika viongozi wa haya makanisa kwa ajili ya kupotosha kanisa. Na ndio maana unaona injili ya marejeo ya Yesu Kristo imepungua. Hauioni inatembea, ni kwa sababu shetani amepenya kule ngazi za juu kwa maskofu, ambapo hawa watu wa chini hawana sauti na wao wameshindwa kutegemea Biblia. Na ndio maana napaza sauti muda huu, tuitegemee Biblia, sio kutazama mfumuko na mfumuko na ngazi za juu kutoka juu kwa maskofu ama conference ama sehemu ya makao makuu ya kanisa fulani, dhehebu fulani. Sikiliza, usitazame kanisa sasa hivi, tazama Biblia inasema nini. Biblia inasema, na muda huo unabii utatimizwa. Na leo tunaona uharibifu, injili ya kweli inapotoshwa. Niliwahi kuzungumza juzi habari ya somo lililopita juu ya roho ambazo zitamwagwa katika nyakati hizi juu ya kuyapotoa maandiko. Ninakwenda sasa kukuonyesha vielelezo kwa kuona kwa vitendo hizi roho zilivyotabiriwa na kutimia tayari kwa macho yetu zimeanza kuonekana. Sikia, nilikuonyesha habari ya Mwingira, jinsi ambavyo yuko Tanzania hapa, kanisa la Efata, ambavyo alivyofanya ile roho imemchukua na kudanganya kudanganya kanisa lake na waumini wanafata katika mafundisho haya. Somo la kwanza kama hujalipata utaliona hapo. Sasa sikiliza, nataka nikuonyeshe tena kielelezo ambacho kinatisha, ambacho kiko hapa hapa Tanzania. Kiongozi ambaye ni wa kanisa, ambaye ni mchungaji, inawezekana ni askofu ambaye ni maarufu. Na huyu mzee nataka nikwambie kwamba ni mzee ninayempenda, maana huyu mzee ana maarifa. Unajua Mungu si wote amewafanya wawe na mapungufu tu. Sikiliza, huyu mzee ni kweli ana mapungufu yake, lakini huyu mzee kuna jambo moja ambalo kwangu binafsi ninalipenda ndani ya huyu mzee. Anaitwa mzee wa upako. Mzee huyu ana akili nyingi sana, nyingi sana. Hicho ndo nachompendea huyu mzee, ana maarifa sana. Mzee anazo hekima fulani kubwa, na kuna vitu vingi katika upande wa umakini, upande wa akili, upande wa maarifa ya kuendesha mambo fulani fulani, hekima ya ukubwa wake. Yule mzee kuna kitu hicho, kalama hiyo anayo ndani yake. Mzee katika nafasi hiyo nimejifunza kwake, ni mzuri katika kujifunza kwenye upande huo, na amekuwa ni mtu wa kushauri wengi, vijana wengi. Na katika interview zake ukimsikiliza vizuri mzee wa upako, kiukweli anajibu vyema na yuko makini kupita maelezo. Yuko anaitwa mzee wa upako, na mimi ninampenda huyo mzee, nampenda, lakini tayari roho wa giza amemvaa, roho wa kuyapotoa maandiko amemvaa, na kanisa lake Maana yake atawapoteza. Maana Biblia inasema watayapotoa maandiko. Sasa sikiliza. Basi wapenzi, Petro wa pili na ule mstari, Petro wa pili 3 na ule mstari wangapi? Ule mstari wa 17, tuanzie hapo. Basi wapenzi, ngoja tuanzie mstari wa 16. Vile vile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo katika nyaraka hizo ya mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo, na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine kwa uvunjifu wao wenyewe. Katika mstari wa 17, basi wapenzi, mkitangulia kujua, anasema, anatoa tahadhari katika dunia. Anasema basi wapenzi, mkitangulia kujua hayo, jilindeni nafsi zenu, msije mkachukuliwa na kosa la hao wahalifu, mkakaa mkaanguka na kuacha uadilifu, mkaanguka na kuacha uadilifu wenu. Katika mstari wa 18, lakini kuweni makini katika neema na katika kumjua Bwana watu na Mwokozi Yesu Kristo. Utukufu una yeye sasa hata milele. Nimelisoma hili andiko kwa mara ya pili, nijaribu kukuonyesha habari ya ujio wa Yesu na dalili zake alizozisema zimetimilika. Biblia inatabiri watainuka watu watayapotoa maandiko, watayapotoa. Nimekueleza habari ya ishara ya mwingila katika somo la kwanza. Sasa nimezungumza na hapa. Angalia, huyu mchungaji ni mtu ambaye anaaminiwa, ni mzee wa muda mrefu katika nchi ya Tanzania. Roho wa giza ambaye atamwagwa katika nyakati hizi, ambaye hatochagua, hatojali huyu ni mchungaji, hatojali huyu ni nabii, hatojali huyu ni askofu. Biblia inasema kila ambaye hajasimama katika kweli atavaliwa na hizi roho na kuyapotoa maandiko. Na wengi watakapoona wanasema hawa viongozi ambao wanaaminiwa na watu wanaowaongoza, watawafata na watawaamini. Lakini Biblia inatoa tahadhari, muda huu tulio nao, wakati wa roho hizi zimeshamwagwa, sasa ole wa watu ambao watawafata, kwa maana watakapowafata nao wataandaliwa kwenda jehanamu katika kosa lile lile la kuingiwa na zile roho kwa viongozi wao, nao wataandaliwa kwenda katika jehanamu. Sikia, huyu mzee amesimama siku moja anafanya interview ambapo inasikitisha. Amesimama tena kama kiongozi, anahojiwa, anasema
Yesu hakuwa Mkristo na hajawahi kusali kanisa lolote. Hajawahi kusali kanisa lolote. Haya makanisa yote unayoona leo Yesu hakuanzisha. Walianzisha watu kwa malengo yao na nchi zao. Ndio maana Ukristo wao mnahubiri nyinyi kwa kanisa ndio Ukristo alihubiri Petro. Jibu swali.
Yesu hakuwa Mkristo. Yeye anamkataa Yesu. Anasema hakuwa Mkristo Yesu. Mzee wa upako anasema Yesu hakuwa Mkristo na wala Yesu hakuingia katika kanisa. Inasikitisha. Baada ya kuona hivyo, Waislamu wakapata nafasi ya kuona kwamba jinsi ambavyo Uislamu ni wa haki kuliko Kristo. Imani ya Kikristo na Yesu alishambuliwa na Wakristo wakaanza kulegalega, na wengine waliyumba hapa kwa sababu ya roho iliyoingia ndani mwa huyu askofu mchungaji mzee wa upako. Watu wengi wameteteleka katika maneno yake, na kwa sababu vyombo vya nyakati hizi vya mitandao vinahifadhi vitu, Vimehifadhiwa vitu vizazi hadi vizazi vitaendelea kukumbana na hizi roho, kuondoa hizi roho na watafata hivyo. Mbona huyu mzee tuna historia naye, hata kama mzee upako atakuwa amekufa, maanake roho itaendelea kutafuna kanisa na watu watazidi kupotea, vizazi vitazidi kupoteza asili ya kimungu. Mzee wa upako ameyapotoa maandiko, roho wa giza amemvaa, anapotosha kanisa, anapotosha wasafiri, anapotosha, anakosea namna ya kuyatafsiri maandiko. Maana unabii umetimia ya kwamba watainuka watu watakaotumiwa roho za mashetani, na roho za mashetani zitasoma ndani yao na kuyatafsiri maandiko kwa kuyapotoa kwa lengo la kujikusanyia watu. Mzee wa upako anasema Yesu hakuingia katika kanisa na aliingia sinagogi, na Yesu hakuwa Mkristo. Hii inasikitisha. Msikilize hapo uone anasema nini.
Yesu hakuwa Mkristo na hajawahi kusali kanisa lolote. Hajawahi kusali kanisa lolote. Haya makanisa yote unayoona leo Yesu hakuanzisha. Walianzisha watu kwa malengo yao na nchi zao. Ndio maana Ukristo wao mnahubiri nyinyi kwa kanisa ndio Ukristo alihubiri Petro. Jibu swali.
Inasikitisha. Ni roho wa giza amemvaa. Lakini Biblia inasema kama ya kwamba msingi ukiharibika mwenye haki atafanya nini? Msingi ukiharibika mwenye haki afanye nini? Kama kiongozi wa dini anapotoka kupitia maandiko, je, anaowasimamia watakwenda wapi? Kipofu hawezi kumwongoza kipofu mwenzake. Wapendwa, sikiliza, saa ya kusimama na neno la Bwana, saa sio ya kusomewa, saa ya kukubali kukaa, kujifunza, kuyachunguza maandiko. Neno la Bwana ndiyo dira itakayotupeleka katika uzima milele. Hakuna atakayefaulu kwenda mbinguni, hakuna atakayefaulu kukwepa mitego ya adui pasipo kusimama katika neno la Bwana, pasipo kusimama katika kuyachunguza maandiko, pasipo kusimama kuangalia ishara ambazo zinatuonyesha mwisho wa wakati. Zipo ishara ambazo Yesu alisema watakaoweza kuziona hizo ishara ni wale ambao imani zao zimejengwa katika neno la Bwana. Maana kila tukio litakalotokea wataona ya kwamba hii mfalme alisema itatokea na sasa imetokea, maana anakuja. Utachangamka na watachangamka, wataziosha dhambi zao, wataosha, watazifua nguo zao kwa ajili ya kumlaki Yesu ambaye anayekuja. Lakini wale watu watapinga kuongozwa na neno la Bwana, watapotea. Mzee wa upako amezidi kuingiwa na hizo roho, na yeye ni kiongozi katika nchi hii inapotoa maandiko. Sikiliza, ngoja nikwambie mzee, labda naweza nikajibu kwa nini alikuwa anazungumza hapo. Niweke sawa, nisaidie hata wale wanaoabudu kwa mzee wa upako na wale waliotikisika kwenye imani zao. Huenda na wao wametikisika ya kwamba Yesu sio Mkristo, na Yesu sio Mkristo, na Yesu hakuingia kanisani. Hii kauli na upotoshaji wa maandiko huu ni roho wa giza aliyetabiriwa atainuka. Sikia, labda niende moja kwa moja katika mada ya mzee wa upako ambayo ameitumia kupotoa maandiko kupitia roho aliyemvaa. Ni kweli kabisa mzee wa upako, na wewe mchungaji unayenisikiliza, na wewe mwimbaji unayenisikiliza, ya kwamba Yesu yeye mchungaji anasema, mzee wa upako anasema, nataka kukaa kuweka vizuri hapa ili uwe makini usije ukapotoshwa katika hili. Na kuna watu viongozi wameanza kutikisika hapo katika hizi kauli. Sasa nataka niweke vizuri kwa mzee wa upako na viongozi na maaskofu. Ndio maana kuna umuhimu wa watu kuwafundisha watu neno la uzima, neno la Mungu, wajae Neno la Mungu, sio miujiza. Miujiza utafanyiwa ndiyo, lakini kwa nini ukose uzima wa milele kwa kupotoshwa? Miujiza utatendewa ndiyo, lakini kwa nini upotoshwe kwa sababu umepata miujiza ndiyo, umepata magari ndiyo, umepata kufunguliwa ndiyo. Je, kwa nini upotoshwe kwa kukataa, kwa kutokuelewa iliyo kweli? Maana Kristo anahitaji tujae neno la Bwana kwanza ili tusipotee. Sikiliza vizuri. Ni kweli mchungaji, askofu ambaye unasema ni MZEE WA UPAKO na unasema wewe ni msomi wa Biblia, lakini nataka nikuweke sawa pamoja na waumini na wengine wanaonitazama hapa, ni kwamba hivi, ni kweli Yesu hakuwa Mkristo kama unavyosema, lakini Yesu hawezi kuwa Mkristo kwa sababu yeye ndio mwanzo wa yote. Hilo la kwanza lazima uelewe. Yesu hawezi kuwa Mkristo kwa sababu yeye ndiye Kristo. Ninarudia, MZEE WA UPAKO, elewa katika kauli yako unayosema ya kwamba Yesu hakuwa Mkristo, hiyo ni kauli ya kuyapotoa maandiko. Yesu hawezi kuwa Mkristo kwa sababu yeye ndiyo mwanzilishi wa Ukristo. Yeye ndiyo shina la Ukristo. Sikiliza, yeye ni Kristo. Yeye ndiyo chanzo cha kuitwa Ukristo. Maana yake yeye Yesu siyo Mkristo, isipokuwa anaitwa Kristo. Kwa hiyo elewa hilo jina alipewa na Mungu. Sikia, hilo jina Kristo alipewa na Mungu, lakini sisi watoto wake tunaitwa Wakristo. Maana yake kila anayemkiri Kristo anaitwa Mkristo. Maana yake anakuwa na roho ya Kristo. Wanafunzi waliitwa Wakristo kwa sababu walimfuata Kristo, kwa sababu Kristo anatengeneza kitu kinaitwa Ukristo. Nadhani umenielewa MZEE WA UPAKO. Elewa hivi, Yesu ni Mkristo kwa sababu yeye ndiyo mwanzilishi wa Ukristo. Nadhani unanielewa. Na yeye hawezi kuitwa Mkristo kwa sababu yeye ndiyo Kristo, yeye ndiyo shina la Ukristo, yeye ndiyo Mungu mwanzilishi wa Ukristo. Kwa hiyo wale wanaomfuata wanaitwa Wakristo kwa sababu wanamfuata Kristo. Sisi tunaitwa Wakristo kwa sababu tuna roho wa Kristo ndani yetu. Kwa hiyo usipotoshe maandiko. Ngoja nikusomea andiko moja katika Yohana, niwaeleweshe kidogo ili mjiepushe na hizi roho zinazopotosha maandiko. Sikia Yohana 4 na ule mstari wa 25 mpaka 26. Yohana 4 mstari wa 25. Yohana 4 mstari wa 25 mpaka 26. Huyu Yesu anaitwa nani? MZEE WA UPAKO. Tusizungumzie mabishano kama Waislamu na wengine wanavyofanya midahalo. Hapa nataka tufundishane roho ya kupindua maandiko, roho ya kupotoa, na ndio inaendelea sana sasa hivi. Kwa hiyo tunatakiwa kuiogopa na kuiepuka. Huu ndio muda wa majira ya Yesu. Utabiri wa unabii unakamilika. Yohana anasemaje? Yule mwanamke akamwambia, najua iwaja Masihi aitwaye Kristo. Mwanamke alikuwa kisimani huyu. Sikiliza. Yule mwanamke akasema, yule mwanamke akamwambia, anamwambia Yesu, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Sikiliza jibu la Yesu. Yesu akamwambia, mimi ninayesema na wewe, mimi ndiye. Kwa lugha nyingine, mimi ndiye Kristo ambaye mlikuwa mnaambiwa kwamba anakuja. Mimi ndiye Kristo. Mwanamke huyu anamwambia, sikiliza, sikiliza wewe nabii. Yule mwanamke alikuwa hajamjua, anamwambia pale kisimani, anamwambia hivi, kuna watu tumeambiwa, tumesimuliwa habari, wewe nabii, Alikuwa anajua kama ni nabii anaongea naye huyu mwanamke kisimani. Akasema hivi, tumeambiwa atakuja nabii ambaye ndio Kristo, ambaye atatuelekeza sehemu gani tutaabudu, tutaabudu mahala gani. Yesu akajibu, unayezungumza na mimi, anayezungumza na wewe, mimi ndiye Kristo. Yesu akajitaja mwenyewe, akasema yeye ndio shina la Wakristo, maana yeye ni Kristo, na mtu amwaminie yeye atauona uzima wa milele. Yeye ndiyo chanzo, yeye ndiyo mwongozo, yeye ndiyo maelekezo, yeye ndiyo kila kitu. Yeye ndiye anafaa kuabudiwa katika roho na kweli. Yeye ndiyo shina la Wakristo, yeye ndiyo shina la wanafunzi, yeye ndiyo shina la miungu duniani, yeye ndiyo shina, yeye ndiyo kila kitu. MZEE wa UPAKO, Yesu ni Kristo. Kwa hiyo yeye ni chanzo cha Wakristo. Kwa hiyo Yesu ni Mkristo, kwa sababu na tunaomfuata watoto wake tunaitwa Wakristo. Na Yesu alileta Ukristo. MZEE wa UPAKO, elewa, alileta Ukristo. Kwa Yesu alikuja kuleta Ukristo kwa sababu yeye ni Kristo. Alikuja kutengeneza wafuasi wake yeye ambao wataitwa Wakristo. Wanafunzi wakaanza kuitwa Wakristo. Ni watu wa Kristo wanaomfuata Kristo, waliovaa roho ya Kristo. Twende kwenye kipengele kingine. Nikaona jinsi anavyopotosha maandiko MZEE wa UPAKO baada ya hii roho ambayo imetabiliwa kwamba itamvaa. Sasa nataka nizungumze nawe MZEE wa UPAKO na waumini na maaskofu wengine ambao mnaonifuatilia. Katika kitabu nataka nimjibu MZEE wa UPAKO na wengine kwa faida ya wengine. Ujue ni roho iliyomvaa MZEE wa UPAKO inapotoa maandiko. Kwa hiyo muwe makini katika nyakati hizi mnapoona matunda ya namna hiyo yanatoka kinywani. Ni roho nyingine yenye kupotosha ambayo Biblia inatabiri. Muwe makini nayo, msije kukumbwa mkajikuta mmeangamia katika kosa hilo. Sikia. Katika kitabu cha Mathayo 16, twende katika Mathayo 16, kitabu kile cha Mathayo 16, lazima tuyachunguze maandiko. 16 mstari wa 18. Maandiko matakatifu yanasema, MZEE wa UPAKO na kanisa na wote duniani kote na watu wengine na wachungaji wengine wanaopotoa maandiko, elewa tu ni muda umefika wa unabii kutimilika. Na ninakupa vielelezo uweze kuelewa tuko mwisho wa wakati. Siyaleti haya kwako kwa kumdhihaki mtu, ninayaleta haya kwa sababu yanaendelea na shetani anatumia mitandao ya kijamii. Najua wanatazama mpaka watu wa Marekani na wanaharibikiwa imani zao. Na kuna wengine wamejengwa na MZEE wa UPAKO toka miaka hiyo anahubiri na watu wamefungua imani zao kwa sababu walikuwa wanamtazama MZEE wa UPAKO. Kwa sasa hivi, kwa sababu tayari shetani anamtumia kwa ajili ya kupotoa imani hizi, kwa hiyo hata wengine watafuata hivyo hivyo kwa kuyapotoa maandiko. Kwa ndio maana atoa tahadhari mbele ya chombo alichotumia yeye, na mimi narudi pale pale, kwa maana shetani atapata nafasi. Sikiliza mstari wa 18 kwamba Yesu hakuingia kanisani. Katika mstari wa 18 asemaje? Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitaishinda. Ninarudia tena MZEE wa UPAKO, ambapo unasema Yesu hakuingia kanisani. Sikiliza, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Sasa sikiliza nikwambie MZEE wa UPAKO, Yesu aliingia katika sinagogi. Ni kweli kabisa, ni sinagogi aliingia. Wewe umetengeneza hizo pointi kuambia watu Yesu hakuingia kanisani, lakini Yesu alikuja akazungumza, akasema kwamba, akamwambia Petro, na kanisa, na mwamba nitajenga kanisa langu kwenye mwamba huu. Hakumaanisha ya kwamba ataenda kuchukua mabati, hakumaanisha ataenda kuchanganya udongo na zege, hakumaanisha ataenda kukata sijui fito, hakumaanisha ataenda kuchukua sururu, nyundo. Yesu hakuwa na maana hiyo.
Anaposema nitalijenga kanisa langu katika mwamba huu na katika mwamba huu giza halitaliweza. Sikiliza, anamaanisha kanisa la ndani ya mtu. Kanisa sio majengo. Alikuwa anamaanisha ni ndani ya mioyo ya wanafunzi. Kanisa la ambalo Yesu alikuwa anazungumzia ni kanisa ndani ya mioyo ya watu. Kwa hiyo anza kuelewa mzee upako, Yesu aliingia katika kanisa. Maana ya kanisa ni mkusanyiko wa waaminio, ni mkusanyiko wa waaminio, na sio jengo, sio mabati, sio matofali, sio kwenye AC. Yale majengo ni sehemu tu ambapo watu wanajikinga jua. Lakini anapozungumza habari ya kanisa, nitalijenga kanisa hili, anamaanisha ya kwamba atajenga kanisa ndani ya mioyo ya watu. Roho za wanafunzi zitampokea Yesu na kweli yake na imani yake na utakatifu wake na mwongozo wake. Ndiyo maana Yesu alikuwa anasema nitalijenga kanisa hili. Hakumaanisha kwamba nitajenga kanisa kwa matofali. Sasa mpaka ameondoka Yesu, ina maana ahadi zake ni za uongo. Mbona tujamuona anabebelea matofali anaenda kujenga kanisa? Hatukumuona. Hatujawahi kumuona anaenda kununua mabati kwa Wayahudi, lete mabati tujenge kanisa. Hatukumuona mpaka amesulubiwa, amepaa kwenda mbinguni. Kwa hiyo maana ya kanisa alipokuwa anazungumza, nisikilize nikwambie mzee upako na wafuasi wako, usije ukawadanganya watu. Kanisa ni wewe. Kanisa ni mimi na wewe ambao tunaomwabudu Bwana katika roho na kweli, na kanisa la sasa ni ndani ya mioyo yetu. Yesu aliingia katika mkusanyiko. Kama Yesu ni kweli unavyosema kwamba hakuingia kanisani, lakini kile kipindi cha Agano la Kale aliingia kwa sababu ndiyo ilikuwa desturi. Kanisa la kipindi hicho ilikuwa ni sinagogi kwa Wayahudi. Walikuwa wanatumia majengo yenye mfumo ya misikiti yalikuwa yanaitwa masinagogi, lakini ndiko walikuwa wanakusanyika, mikusanyiko ya Wayahudi, ya waaminio wanaomwamini Kristo. Kwa hiyo elewa, na ndiyo tafsiri ya leo. Leo tunaita kanisa, hatuna masinagogi, tunaita kanisa. Hii ilikuwa desturi ya Kiyahudi katika mfumo wa yale majengo yalikuwa yanaitwa masinagogi ya Wayahudi. Ni mkusanyiko wa waaminio wanaomwamini Kristo, ni mkusanyiko wa watakatifu wa Kristo ambao walikuwa wanakusanyika, watumishi wa Bwana, mitume walikusanyika kwenye masinagogi. Sasa ndio maana Yesu aliingia katika mikusanyiko hiyo, katika kutaniko la watakatifu. Kanisa hakuwa na maana kwamba alikuwa anaenda kwa sababu ya hilo jengo. Hakuwa na maana, mzee upako nielewe, Yesu kuingia kwenye lile sinagogi, lile ni sinagogi tu. Usitumie sinagogi ukalichukulia kwamba lina maana. Lile ni jengo, lile sinagogi halina pointi yoyote katika ulimwengu wa roho. Sikiliza, alikuwa anaenda kukusanyika. Kanisa ni mkusanyiko wa waumini wanaomwamini Yesu Kristo. Haijalishi ya kwamba wanakusanyikia kwenye mti, haijalishi wanakusanyikia kwenye kibaraza, haijalishi wanakusanyikia wapi, wanakusanyikia shambani, haijalishi wanakusanyikia wapi, ili mradi wamekubaliana kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo mzee wa upako, epuka. Ninatoa ombi, na kama hao watu ambao unasema wewe umesoma Biblia, naomba urudi kidogo chuoni wakakufundishe, maana hapa unapotoa maandiko na huyu roho wa giza atakutumia wewe kuweza kuhakikisha kwamba unahalamisha habari ya Ukristo na unasema Yesu hakuwa Kristo, wakati unaelewa tafsiri kabisa kwamba Yesu ni Kristo na ndio shina la watakatifu, shina la Wakristo ambao sisi tunaitwa Wakristo, na Yesu ni Mkristo, alikuja kuleta Ukristo, aliingia kanisani, kanisa la zamani ambalo zamani walikuwa wanatumia masinagogi, leo tunatumia kanisa, na hili kanisa la leo ni sisi wenyewe. Hata kama tusingekuwa na haya majengo, nataka nikwambie ni mkusanyiko wa watakatifu waliokubaliana kumwabudu Mungu wa mbinguni kwa misingi moja.
Na kanisa ambalo Mungu analizungumzia hapa kwamba hata yani halitalishinda hata giza, hata upepo, hata nini. Sikiliza nikwambie, alikuwa anamaanisha ni kanisa lenye mafundisho aina moja, ibada moja, kuimba aina moja, ubatizo aina moja, misemo aina moja, mafundisho aina moja na tafsiri aina moja. Na ndilo kanisa alikuwa anamaanisha kwamba hata nini kiji halitaweza kuishinda. Milango ya kuzimu haitaishinda. Kila kitu halitaweza kushindwa. Na ndio Yesu aliloliweka duniani. Na ndiko alimaanisha. Kwa unaposema mzee huyu, unaposema Yesu hakuwa Mkristo, hakuingia hata kanisani, unakosea. Yesu alienda kujumuika na watu waliokuwa wanasali mpaka kwenye nyumba za watu. Walikuwa wanakusanyikia kwenye mikusanyiko ya watumishi wa kile kipindi, walikuwa wanakusanyika kwa sababu hata mitume walikuwa wanakusanyika. Walikuwa hawakuna sehemu ya kwenda kukusanyikia, walikuwa wanakamatwa, walikuwa wanaenda kukusanyikia sehemu ya nyumba ya mtu. Ni kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu. Ndio maana Biblia inasema, au hamjui katika Wakorintho, au hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Maana yake kumbe sisi ni hekalu, sisi ndani yetu ni hekalu ambapo ndo anakaa sisi, anakaa Mungu, tunafanya ibada ndani yetu, Yesu anakaa ndani yetu. Hilo ndio hekalu, sisi sio majengo. Majengo ni sehemu ya kujikinga mvua na jua. Mzee wa upako, Yesu ni Mkristo na ameleta Ukristo na aliingia katika kanisa ambalo lilikuwa linaitwa sinagogi zamani la Wayahudi. Ni mkusanyiko wa waaminio walimwamini Kristo. Kwa hiyo roho iliyokukamata mzee wangu ni ile iliyotabiriwa yenye kupotoa. Rudi msalabani, kwa sababu Kristo ametabiri haya yote yatatimia. Ni tatizo kubwa mzee wangu, umefanya bidii injili ya muda mrefu, alafu mwishoni umalize mwendo vibaya. Lakini sikiliza, kwa nini unaposema kwamba yale masinagogi ni ya Waislamu? Sasa hayo masinagogi ni ya Waislamu. Masinagogi yale ya Waislamu ni kweli hao Waislamu, yani ile misikiti kwamba Yesu na wao Waislamu wamesema kwamba Yesu alikuwa ni kwa hiyo kama aliingia kwenye masinagogi maana yake ile ni misikiti. Kwa tafsiri nyingine ni misikiti. Masinagogi ni misikiti. Ni kweli. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja mzee wangu wa upako. Waislamu wameliangalia sana ile fundisho lililofundisha hapa na hii clip. Na wamepata opportunity. Na wewe unawapotosha. Hutaki kuwahubiria habari ya kuja kwa Yesu. Hutaki kuwahubiria habari waje huku wampokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Bali unataka kuwapa impact ya kuzidi kusimamia katika empire zao kwamba wanasema wao ndio dini ya haki. Sasa kwamba Yesu aliingia msikitini ni kweli. Sasa nataka nikwambie hivi, Uislamu umekuja juzi. Muhammad, huyu Muhammad amekuja juzi baada tu ya nini? Ya Uislamu, ya Ukristo. Kwa hiyo yeye amekuja kuchukua desturi ya Wayahudi ambao jinsi walivyochukua desturi ile ya kale walikuwa wanaabudia msikitini, kwenye misikiti ama sinagogi. Kwa hiyo Waislamu ama kiongozi wa Waislamu akawa ametengeneza system hiyo na kujiwekea kwamba yani misikiti hiyo ndio itakuwa ni ya Waislamu, ya dini ya Kiislamu, na ndio wakawa wanaabudia huko. Lakini Uislamu umekuja muda umeshapita, Yesu amesha, yani huko muda mrefu Uislamu umeshaga, Yesu ameshapanda kwenda mbinguni. Ndio Uislamu umekuja kuinuka tu juzi juzi hapo. Kwa hiyo ukija kuzungumza sehemu fulani mtu anajisemesha kwamba Yesu aliingia msikitini. Lakini pamoja na hayo, katika Ufunuo unasema kuna masinagogi ya Wayahudi na masinagogi ya mashetani. Katika Ufunuo inazungumza hivi. Haijaacha uongo, haijazungumza, haijaacha gizani, ilisema ukweli. Kuna masinagogi ya mashetani na kuna sinagogi ya nini? Ya mashetani. Kwa hiyo katika taifa la Wayahudi kulikuwa na masinagogi ya Wayahudi na kuna masinagogi ya wakusanyiko ya mashetani.
Kwa lazima uelewe mzee wa upako katika hili jambo. Yesu alikuja, Yesu alikuja akaleta Ukristo, na yeye ni Mkristo, na yeye ndiyo chanzo cha Ukristo. Sasa ile roho inayopotosha tusiikubalie, inapolomosha kanisa na wengi wanazikwa katika ile giza, tutapotea. Inazungumza na makanisa mbalimbali, simameni katika Bwana. Yesu alitabiri yote haya yatatokea, yatatokea, yatatokea. Sikiliza, ngoja nimalize na hili somo, nimalize kabisa moja kwa moja. Nimeona pia roho imemzukia na inaingia sana kwa spidi, na huu ndio muda wa zile roho kumwagwa, zimemwagwa kwa kasi. Nimemwona tena mzee mmoja ambaye nimeshawahi kumzungumzia. Nimeona shetani amemvaa sana huyu mzee, na kanisa analolitumia ni kanisa linaitwa kanisa la Neema. Shetani ameingia pale, amejenga kanisa lake kwenye hilo kanisa la kishetani, ile kanisa la shetani. Ile ni madhabahu ya shetani kabisa. Wanasema kwa sababu neema ipo, kwa hiyo tuna dhambi, sisi hatuna dhambi, hakuna anayetenda dhambi kwa sababu tuna neema, tunaishi kwa neema. Huyu mzee niliwahi kumfundisha, kuzungumzia, alizungumza habari ya mavazi, habari si ya nini. Huyu naye ni kiongozi ambaye shetani amemvaa katika wakati huu, anapotoa maandiko. Sasa hivi amekuja, amerudi tena, amefundisha pale pale kanisani kwake, na kiongozi wa kanisa hili sijajua ni anajiita profesa, utamuona hapo. Mwangalie huyo mzee na kanisa lake, na huyo ndio mchungaji wake, kiongozi wake anayemtumia. Na huyo mchungaji ukisikiliza mafundisho yake utaona kabisa kwamba roho imemvaa kwenye kanisa lake kwa sehemu kubwa, na waumini wake wapo na wanasikiliza. Na anafundisha kwamba mtu anayefundisha habari ya zaka na sadaka, huyu anapotoa maandiko kwamba huyo anakosea, amelaaniwa. Yaani kwamba mtu ambaye anayeweza kutoa zaka na sadaka, anafundisha habari ya zaka na sadaka, maana yake kwamba amelaaniwa. Ni laana, kwamba ni watu wa Agano la Kale. Sasa sijui yeye anataka nini. Sijui yeye anafundisha Biblia wapi. Sasa sikiliza huyo mzee. Yeye anahalalisha pombe. Anasema pombe ni kileo ambacho Yesu mwenyewe alikufa kwa sababu alizuia walevi. Alikuwa anawapigania walevi wanywe pombe. Ndio maana Yesu amekufa kwa sababu ya kuwapigania walevi. Ina maana mimi na wewe hapa, mchungaji wangu unayenitazama hapa, kwa tafsiri yake yeye, wewe hakukufilia wewe, alifilia wanywaji wa pombe. Umenielewa? Ndio maana alipigana Yesu, alibeba ule msalaba, anapigania watu wanywe pombe. Tafsiri za kijinga za kipepo, watayapotoa maandiko. Ni laana kabisa mdomoni. Na yule mzee ukimwangalia, mwangalie hapa anavyoongea. Huyu mzee kabisa amevaa shetani 100%. Anasema Yesu aliweza kufia, kupigania, akafa, akamwaga damu yake msalabani, eti kwa sababu anawapigania walevi. Mzee amevaa shetani mwili mzima, na ile madhabahu ambapo alipo amemvaa shetani mzima, na madhabahu ile imevaa shetani mzima, kwa sababu neno la Bwana linasema watainuka wazee na watu mbalimbali, viongozi, watayapotoa maandiko. Jamani, hamnielewi? Na hilo kanisa linafundisha habari ya neema na linaitwa habari ya neema, na kiongozi wake yule askofu yuko pale. Ukisikiliza mafundisho yake, kiongozi wa neema yuko pale, anapotosha, anapotosha. Na yani ameanza na maswali sijui kujipamba, kujifanya. Nilizungumza nikajibu. Sasa hivi amekuja huyu mzee tena anazungumza vitu vya kishetani. Yani yeye ndio anazidi kugongomelea, anakolezea msumari kwamba achana na dini hizo zinazozuia mtu asinywe pombe. Achana nazo, maana hata Yesu mwenyewe aliweza kufia watu ambao wamefanyaje? Walevi. Anawapigania walevi. Ana tofauti gani na Nabii Tito huyu mzee? Hilo kanisa ambalo huyu mzee analihubiria hapa, hilo kanisa uliangalia hilo kanisa. Huyu mzee anapofundishia hapo na hiyo madhabahu na huyu askofu wa hilo kanisa ambalo sijui kwa neema, kuna utofauti gani na lile kanisa la Nabii Tito aliyeinuka pale anasema Mungu alikuwa mlevi na anatoa maandiko? Unajua, ngoja nikwambie, hata ulipokuwa ukimsikiliza Nabii Tito alichanganya Watanzania hapa.
Kila mtu alikuwa anamzungumzia Nabii Tito, mpaka Rais Magufuli aliyelala mautini pale amekufa. Rais Magufuli alimzungumzia Nabii Tito kwa sababu ya kushangaa, mpaka rais wa nchi mwenyewe anashangaa kwamba huyu nabii vipi ameinuka, na yeye anapotoa anasema Mungu ni mlevi. Na Mungu alivyo wa rehema, hawaondoagi duniani, ameweka siku moja tu ya kuja kuwafedhehesha watu kama hao. Nabii Tito yupo anatwanga, anapeta na kitambi chake, lakini Mungu amempa neema, amenyamaza. Sio kwamba hasira haipo, hasira yake inakuja kwa sababu amesema yatatokea. Sasa huyu mzee anakuja kupotoa maandiko, anawaambia watu ya kwamba Mungu, Yesu alitumwa duniani aje afie walevi, na kilichomuua Yesu ni kwa sababu kwamba alikuwa anawapigania walevi, ya kwamba kuwapigania watu wanywe, na Yesu alikuwa ni mlevi. Alitengeneza pombe kule Galilaya, sijui kwenye harusi ile, muujiza wake wa kwanza alitengeneza pombe, watu wakanywa pale. Tafsiri za kipepo, shetani amemvaa. Na ngoja nikwambie, nilikuwa nasoma comment juu ya comment wanavyomcomment huyu mzee, na wengi wanamshangilia mzee, wanasema huyu mzee huyu ndio mwenyewe sasa, huyu ndio anayejua Biblia. Alikuwa wapi huyu mzee? Manake hata watu wengine wanasema alikuwa wapi, kwa sababu walikuwa nasubiria. Kuna watu wako tayari kwenda motoni, wako tayari. Maana yake hilo kanisa litajaa. Ndio maana Paulo anasema watainuka watu, wataingiza mafundisho ya uongo, watayakutafsiria kwa nia zao, kwa tamaa zao, ili kujitwalia watu. Na ndio maana Paulo, nimekusomea katika Petro wa pili pale, anasema anatahadharisha na waonya mapema, itakapotokea msije mkakumba kwenye hilo anguko mkaangamizwa nalo. Sasa nataka nitoe tafsiri kidogo. Anazungumza ya kwamba Yesu aliweza kufanyaje? Alitumia nini? Alitumia ile pombe. Nizungumze kidogo hapa. Habakuki 2 mstari wa 15 inasema hivi: ole wake yeye ampaye jirani yake kileo, wewe utiaye sumu yako na kumlevya pia, ili kuutazama uchi wao. Ninarudia, ole wake yeye ampaye jirani yake kileo, wewe utiaye sumu yako na kumlevya pia, ili kutazama uchi wao. Kama Yesu angeweza kuwatengenezea yule mama pale. Ngoja nikwambie kitu. Wakati Yesu amealikwa kwenye ile sherehe, kwenye harusi Kana ya Galilaya pale, angelitengeneza pombe. Nataka nikwambie kitu kimoja, angeleta aibu. Yesu aliwakuta pale wametumia, wameanza sherehe yao, kile kinywaji walichokuwa natumia, ile divai waliokuwa naitumia ikawa imefanyaje? Imeisha. Sasa wafanyeje na sherehe inaendelea? Ili isitiwe aibu ile sherehe, mama wa Yesu ambaye ni Mariamu alimwendea Yesu kwa sababu alimjua, na Yesu hakuwa tayari kudhihirisha ukuu wake, kuanza kuonyesha yeye ni nani. Hakuwa tayari, muda wako ulikuja fika. Ndio maana ukisoma kwenye ile story, yule mama anamwendea Yesu, hata Yesu alikasirika. Manake ikafikia tu anamwambia Yesu, tutafanya nini sasa? Fanya muujiza hapa, fanya kitu. Yesu akamjibu kwa hasira, alikwazwa. Ukiangalia zile lugha alizozitumia Yesu, utaona pale Yesu alikwazika. Akamwambia, nina nini naye ewe nina nini naye wewe, nina nini nawe wewe mama, na nini naye wewe mwanamke? Angalia pale tafsiri ya jibu ya Yesu. Yesu anamwambia, muda wangu wa kufanya miujiza mama hujafika. Muda wangu wa kuanza kufanya kazi haujafika. Lakini kwa sababu Yesu anampenda mama yake, aliamua kumtii, akaamua kutengeneza muujiza. Na muujiza aliyofanya, alitumia mizabibu. Divai ambayo walikuwa wanatumia pale ilikuwa ni divai iliyochachushwa. Manake kuchachushwa ndo kule ambako kunatengeneza kulewa.
Umeelewa? Na ndio maana hata ule mkate wa Pasaka ambao aliutumia na wenyewe ulikuwa hauna haujachachushwa, haujawekewa mambo ya amira sijui manini, haukuwekewa. Ndio maana ukiona hata waliocheza kwenye ile filamu ya Yesu utaona kabisa kuleni huu mwili wangu, kula, wamezunguka wanafunzi, limkate kabisa linalia kwa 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 kwa, lilikuwa halijawekewa viungo vyovyote vinavyoshirikiana na vitu ambavyo vinaondoa kile kitu kilichokuwa kimekusudiwa. Ndio maana Yesu ameingia hata pale anapofanya ule muujiza, aliufanya ule muujiza kwanza ili aonyeshe ukuu wake. Maana yake alitengeneza divai safi. Sina muda wa kuelezea hapa mafungu hapa ili nikueleweshe hapa upotofu wa kuyapotoa maandiko katika roho hii ambapo watu wanapotoa. Sikia, alitengeneza divai safi ambayo haikuchachushwa, akatengeneza juisi, na ndio maana alipomaliza kuitengeneza karibu ilikuwa ni mapipa kama manne hivi. Muujiza wa mapipa manne yalijaa pale. Na sasa nataka nikwambie kazi ya pombe ukiinywa. Sasa pale kulikuwa kwenye harusi, kama alikuwa ametengeneza mapipa manne, sijui mapipa saba. Sasa pale ingelikuwa ametengeneza pombe, wale wanywaji wale, kungetokea ngumi pale, pale kungetokea uharibifu, pale kungetokea aibu, kwa sababu kazi ya pombe unapoinywa hata kama ni kidogo, asikwambie mtu Biblia haijasema unywe kidogo ulewe. Imeandikwa wapi? Upotofu wa maandiko, kuyatafsiri na kuyatafuta namna ambavyo unavyotaka kuifata mwili wako. Sikiliza, watu wanatetea dhambi, wanasema Yesu alitengeneza pombe. Hakutengeneza pombe Yesu. Nataka nikwambie, alitengeneza juisi isiyochachushwa, alitengeneza juisi nzuri ya mizabibu. Na ndio maana walipoipeleka pale mbele kwa wale viongozi wenye harusi, wakasema yes, ilikuwa wapi hii? Yesu alitengeneza juisi safi. Wewe mzee unayepotosha sasa hivi hapo, nataka nikwambie unadanganya jamii. Umeingiwa na roho ya kuzimu, roho ya shetani. Yesu alitengeneza juisi safi. Ni juisi ambayo isiyochachushwa, ilikuwa ni juisi ambayo ni nzuri, na ndio maana alionyesha utukufu wake, akaanza kuonyesha yeye ni nani. Na ndio muujiza wa kwanza wa kumtambulisha Yesu, kuonyesha yeye ni mkuu. Akatengeneza juisi ambayo haijawahi kunyweka pale, na ndio maana walipoionja wale waliokuwepo kwenye sherehe wakasema hii ilikuwa wapi? Maana ni nzuri kupita maelezo. Hii imetengenezwa na namna gani? Wale watu waliokuwepo pale wakaanza kushangaa, wakajiuliza kwamba hii juisi ni ya namna gani? We unasema kwamba alitengeneza pombe, unayapotoa maandiko. Alitengeneza juisi safi, na ile ilikuwa ni lazima aonyeshe ukuu wake, kujidhihirisha yeye ni nani. Na ndio maana walishangaa, wakanywa ile juisi, wakasema ilikuwa wapi? Pombe kazi yake ni kutia aibu. Pombe pekee, pombe kazi yake ni kukutoa kwenye akili ambayo Mungu alikuumbia. Ndio maana Mungu na makuhani na wote wanazuiwa kutumia pombe kileo. Mchungaji unayekunywa pombe wewe mbinguni huendi. Mwimbaji unayetumia pombe wewe, yani wewe ni jehanamu. Katika Wakorintho, kwa hiyo nikusomee na andiko moja hapa. Yesu hakutengeneza pombe. Ngoja nikuelekeze hapa. Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 9. Maandiko matakatifu yanasema hivi: au hamjui ya kuwa wazalimu hawataulisi ufalme wa Mungu? Wazalimu hawataulisi ufalme wa mbinguni. Msidanganyike, washerati hawataulisi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala walevi, wala watamanio, wala walevi, wevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Narudia tena, halafu nitaweka kituo kwenye hilo neno lako ambalo unalitafuta lionekane. Mungu alishaona. Sipotoi maandiko. Sikia. Au hamjui ya kuwa Wazalimu hawataurithi ufalme wa Mungu. Msidanganyike. Washerati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi. Anasema wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Sikiliza, walevi, wanywaji wa pombe hawataurithi ufalme wa mbinguni. Katika Isaya anasema ole wake yeye yule amkaye asubuhi na mapema ili kufata kileo. Kileo, pombe ni haramu mbele za Bwana. Pombe haifai. Pombe inaondoa ufahamu. Hakuna cha kunywa kidogo. Tuambie andiko ambalo linasema kunywa kidogo usilewe. Mnadanganywa, kunywa kidogo usilewe. Kunywa kidogo usilewe. Biblia ya wapi? Nani alitoa? Wala walevi hawataurithi ufalme wa mbinguni. Wewe mzee, badili njia, usitumike kutimiza unabii. Na wewe ambaye unashadadia kwenda kuingia katika ibada za sanamu hizo, uzima wa milele hauko juu yako. Na hawa walio kwenye kanisa ile wanasema ni kanisa la neema. Neema haimfanyi mtu atende dhambi. Neema ipo kwa ajili ya kutusaidia tujue kuyakataa mabaya, tukatae matendo ya mwili. Neema inatusaidia tuweze kukataa mabaya. Neema inatupa distance ya kutusaidia tuendelee kusurvive. Tunapoona kuna uovu, tunazidi kujifunza kukataa mabaya. Hiyo ndio kazi ya neema. Lakini sheria ya Mungu iko pale pale, haiondolewi, haiondolewi. Pombe ni dhambi. Sheria ipo na neema ipo. Imani bila matendo imekufa. Ndio maana nimekuambia kuna desturi ya watakatifu na kuna desturi ya wapagani. Wapagani wanakunywa pombe, vyote wanafanya. Ndio maana Biblia inasema zipo njia mbili ziendazo uzimani, zinazoenda. Njia mojawapo inaenda motoni, ambayo ni pana, iko huru, ambapo hapo unaruhusiwa kunywa pombe, vaa kimini, vaa makorokoro, binuka, kata mauno, inuka, piga sarakasi. Ndio maana nikawaambia kwa mwingine pale wanaambiwa binuka, sarakasi, weka ziwa lako huku, unaweza ukakata mauno, ukavaa namna hii, ukainama na hii, kama unavyoona wanainama pale, wanainama pale, wanakata mauno. Na mwingine anawaambia kabisa, jamani, kata mauno yako mbele za Mungu. Hiyo ndio njia ambayo imeenda sana pana. Na tunaposema hivi, oh, unahukumu, hey, unahukumu, tatuhukumu. Imeandikwa. Biblia ndio inahukumu. Tunaposema hivi tunatangaza ili warejee, tutubu, watubu. Hatusemi ili kusudi wahukumiwe, tunasema ili wasikie, watubu, watu wa namna hii. Na ndio maana Biblia inasema katika Ufunuo 18 inapaza sauti watoke kwenye ibada hizo za makahaba, za kishetani. Hizo ni ibada za sanamu. Mungu akusaidie sana. Nimeona hapo aliulizwa pia huyu mzee wangu huyu askofu, MZEE wa UPAKO, akapigwa maswali sana pale East Africa. Tueleze, kila swali alikuwa anajipindua. Tueleze kunywa pombe ni dhambi? Jibu alikuwa anapiga shortcut.
Peter Pentera anasema, je, mchungaji, kunywa bia na alafu nikanywe kiasi nisilewe ni dhambi au sio dhambi?
Sasa inategemea. Kama nilivyosema kuna dini zingi, makanisa mengine ya Kikristo haya haya. Haya haya. Hata kunywa soda ni dhambi. Umeelewa? Makanisa haya ya Kikristo haya haya kula nguruwe ni dhambi. Lakini wengi wanakula nguruwe. Dhambi ni makubaliano yenu nyinyi katika dini dhehebu lenu. Kuna makanisa mengine yanabaa mpaka kanisani. Unakuta baa iko.
Okay. Lakini tuzungumzie labda
Sasa siwezi kujibu.
Anazungumzia ni general labda katika
No. Akamuuliza mchungaji wake.
Inawezekana sio anazungumzia kama kwenye Biblia. Kwenye Biblia inazungumziaje kuhusu hiyo sijui pombe ameulizia hapo?
Biblia inasema hata kula chakula ukila ukipitiliza ni dhambi.
Okay.
Hata unywaji wa pombe ukinywa ukapitiliza ni dhambi.
Okay.
Kwa sababu Biblia haijaandika moja kwa moja mtu asinywe pombe. Imesema msilewe, kwa sababu ndani ya ulevi kuna ufisadi.
Okay.
Cha msingi labda mbadilishe ulevi wenu awe Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo kwamba kila kitu utakachokifanya kikipitiliza ndio dhambi.
Kikizidi, kikipitiliza Dhambi.
Kwa hiyo means that mtu ana kwa utashi wake anaweza akanywa.
Sasa sijui yeye.
Hapo.
Mimi siwezi kusema hivyo sasa.
Sasa wewe kama ni kiongozi mzee kweli, umekosa ile hekima ya kujibu kama kiongozi wa dini duniani. Sio kwamba unapokuwa kiongozi haimaanishi ya kwamba unaongoza kanisa lako. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Unatakiwa kuangaza hata kama uko kwenye TV, hata kama uko kwenye kipindi gani, unatakiwa umwangazie, uangaze mataifa wakuelewe. Angalia mzee hapa anapojibu. Anajibu kwa sababu hapa ni kwa sababu hatuko kwenye Mtashinda, sijui kwenye huduma yake. Watu wanauliza mzee, kunywa pombe ni dhambi sio dhambi? Dhambi ni ile ambayo mtakubaliana wewe na mchungaji wako. Kwa hiyo kama mchungaji wako anakubali kunywa pombe, wewe anakataa kunywa pombe, wewe ukalazimisha kwenda kunywa pombe na unasali kwenye kanisa ambalo mchungaji anakataa kunywa pombe, maana ukinywa kunywa pombe ndio inageuka kuwa dhambi. Kwa hiyo dhambi inakuja pale makubaliano ya ninyi wewe na mchungaji wako. Ni kitu ambacho ni cha kipepo kabisa. Huyu mzee alijibu hapo. Ni upotoshaji ambavyo hata mimi mwenyewe nilijiuliza, nikashika kichwa nikasema ni mzee huyu ambaye namjua mimi. Lakini nikakumbuka andiko hili, nyakati hizo roho zitamwagwa, hazitachagua huyu ni nani, ili mradi ambaye ameacha mianya katika moyo wake, hakusimamia maandiko, atatimiza unabii wa ubaya. Sikushangaa maswali yalikuwa yanakuja kwa mzee huyu, angalia, anakataa, linakuja jingine, linakuja jingine. Pombe ni dhambi, pombe ni jehanamu, pombe ni sumu. Na takwimu yote hapa Tanzania, fuatilia vizuri, watu wanaougua ugonjwa wa akili asilimia kubwa hapa Tanzania, fuatilia takwimu zinasemaje? Wanaokunywa pombe, sehemu kubwa ya watu wanaokunywa pombe, ni tatizo linaanzia hapo, pombe. Maanake pombe hata unywe kidogo, kuna alcohol. Ile alcohol hata uiweke kidogo nti, ikiingia pale itaenda kupiga kwenye frequency zako za fikra, inakimbilia kwenye ubongo, inaharibu mfumo mzima wa kufikiri. Ndio maana anasema hapa katika Habakuki 2 anazungumza, anasema hivi: ole wake yeye ampaye jirani yake kileo, wewe utiaye sumu yako na kumlevya pia, ili kumtazama uchi wao. Kumbe kuna watu wanawapa vileo ili kutazama nini? Uchi. Maanake mtu ambaye anayekunywa pombe utashangaa, hebu umeshagawahi kunywa pombe ukweni? Utashangaa wewe, mama mkwe bwana, wewe nakupenda. Mama mkwe nakupenda, mimi nakupenda sana jamani. Sio wewe, kinachoongea ni akili. Na ninakushauri usije kulogwa ukalichukua ili andiko kunywa kidogo sere. Kajaribu ukweni. Utaenda kumwambia mama mkwe nimekulavu. Mkwe wako. Tamwambia mama mkwe bwana sogea tulale bwana sogea. Pombe. Anambia pumbavu wewe mama mkwe. Wewe kwanza wewe mjinga mjinga tu, mjinga mjinga. Mjinga mjinga wewe. Kunywa pombe uone. Sasa ndio maana nakwambia pombe inageuza akili. Mungu hataki. Mwenyezi Mungu akusaidie ili upate kuelewa. Ngoja nimalizie ujumbe huu katika Ufunuo 18, katika andiko hili la mwisho. Ufunuo 18. Anasema, Katika Ufunuo 18 na ule mstari wa 4, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, Mungu amekumbuka maovu yake. Tokeni kwake. Yesu anapaza sauti muda huu, mama yangu anapaza sauti muda huu. Ishara zote, unabii wote umeshatimia. Hakuna ambacho hakijatimia, vyote vimetimia. Yesu anakuja. Vyote alivyotaja kama ni ishara za kwenye bahari zimetokea. Angalia bahari zimechafuka, zimetokea. Vita tumeviona na vinaendelea duniani kote. Angalia watoto wameharibika, angalia njaa zipo, angalia damu zinamwagika, ajali zinamwagika, mvua hazinyeshi, majanga ya moto, vyote vimekamilika. Tunachosubiri ni nini? Parapanda ilie. Yesu anakuja. Umejiandaaje? Mimi naita wito kwa mzee wangu, mzee wa upako. Bado Mungu ana nafasi na wewe. Mimi kama kijana wako, bado Mungu ana nafasi na wewe. Nimeitwa nikukumbushe tu kwamba bado Mungu anataka kukutumia. Una uwezo, uwezo upo kupitia damu ya Yesu kuishinda hiyo roho iliyokuvaa. Ipo nguvu, ipo nguvu, ipo nguvu, ipo nguvu ya kusahihisha na kukamilishwa. Bado nafasi ipo kabla mlango hujafungwa. Fanya matengenezo, na ninajua unayo nafasi, kwa maana mimi nakufahamu vizuri mzee. Unajua vizuri Injili, unajua vizuri. Fanya hivyo, fanya hivyo. Yesu mlango wake bado uko wazi. Natoa wito wangu pale katika kanisa la EAGT pale Zanzibar. Natoa wito, nimelitolea mfano katika somo la kwanza. Unacheza taarabu pale katika madhabahu, wanaimba taarabu. Natoa wito kwao, Yesu bado nawaita, fanye matengenezo kama jinsi mwasisi wa dhehebu hili la EAGT aliyeliacha alihubiri injili ya kweli, alikataa haya mambo. Basi tufanye wito, tuulize mapito ya zamani, Yeremia 6:16, turejee katika njia walioacha wazee wetu. Natoa wito kwa makanisa mbalimbali, EAGT, TAGD, PFPTC, CGP, ili kanisa waga ili linanichanganyaga kidogo, lakini nadhani utakuwa umenielewa rafiki yangu. Natoa wito hata huko kwa maaskofu, rejesheni ujumbe wa Kristo. Kila kanisa ambalo nazungumza, makanisa ya AIC, makanisa ya Anglikana, makanisa ya Moravian, makanisa mbali mbali, yote makanisa ambayo yanasikike, makanisa ya Wasabato, makanisa mbali mbali, wote, makanisa yote, madhehebu yote, natoa wito tufanye matengenezo. Kila kiongozi wa kanisa muda huu apaze sauti kurejesha ujumbe wa marejeo ya Kristo, maana ni muda wa kuosha mavazi yetu, maana Kristo yuko mawinguni anakuja. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Namba zangu za kuchangia ziko hapo chini. Usiache kusubscribe na kushare linki hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.